Pigia Yesu makofi. Mungu anasema hivi, mwangamizaji akiingia katika nchi ya Misri ataangamiza kila mzaliwa wa kwanza. Mnaoniangalia Facebook na YouTube wote, mzaliwa wa kwanza, naondoa roho ya mauti juu yako. Mnaonitazama kutoka Amerika, Canada, Burundi, Rwanda, Congo, ndani ya taifa la Tanzania, Madagascar, naondoa roho ya mauti juu yako kwa jina la Yesu. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo, usiuawe na wachawi, usitolewe kafara, usiuawe na baba yako, usiuawe na mama yako, usiuawe na shetani, usiuawe na mwangamizaji. Nataka usikie mikono na vigelegele kwa Yesu Kristo. Haleluya. Sema fire. Mungu akasema yule aangamizaye asipoona damu, mzaliwa wa kwanza atakufa. Mzaliwa wa kwanza mwanadamu, mzaliwa wa kwanza mnyama, mzaliwa wa kwanza yeyote ataenda. Halo. Amen. Kwa hiyo weka damu, wakapaka damu. Sasa ile sadaka ya kondoo, hebu sema ile sadaka ya kondoo. Napenda watu wanaoongea. Hebu sema ile sadaka ya kondoo. Wale mnaonielewa, Mungu awape kuishi miaka 120. Naomba nisikilize. Aliwaambia watoe sadaka ya kuchinja nini? Ili baada ya siku 20 zijazo bahari ipasuke. Shika mkono jirani yako. Mshike mkono. Mtikise hivi, usikie kama anatikisika. Yuko hai au amesinzia? Yuko hai au amekufa? Mwambie jirani, sikiliza neno la Bwana. Ile sadaka unayotoa wewe, iwe ni ya zaka, iwe sadaka ya mbegu, iwe shukurani, hiyo sadaka yako iwe ni ya kutegemeza wageni, hiyo ndiyo inayopasua bahari iliyoko mbele yako. Mwambie tena. Yaani sauti yako haimfikii. Mwambie tena. Mshike mkono. Mwambie mbele yako kuna bahari. Inawezekana sio bahari ya maji, lakini kuna bahari ya umasikini, bahari ya ugonjwa, bahari ya migogoro ya ndoa, bahari ya ukosefu wa ajira, bahari ya kukosa ndoa. Kuna bahari imekuzuia wewe usizifikie baraka zako. Mwambie unapotoa ndipo unapasua bahari, halafu unavuka unafikia baraka zako. Mwambie toa. Hayo makofi malaika wakisikia wanatushangaa. Piga makofi ambayo Mungu anafurahi. Piga makofi ambayo Mungu anasikia vizuri. Inua mikono. Inua, sema Baba, bariki mikono yangu. Nikipiga makofi moto ulipuke. Nikipiga makofi mapepo yatoke, magonjwa yaondoke, laana ziondoke, uchawi uondoke, kifo kiondoke. Piga makofi ya kiwango, piga mikono. Nikiwa naongea haya, kuna nguvu ya Mungu inatoka mdomoni mwangu kama miali ya moto inakuangukia wewe upate kuishi miaka 120. Nikiwa naongea haya, kuna nguvu ya Mungu inatoka mdomoni mwangu inakuja kwako itakayosababisha wewe ufunge ndoa wewe mchana kweupe kwa jina la Yesu. Haya anayoongea ni uzima na ni baraka kwa watu wa Mungu. Wanaopokea kwa imani walipuke waseme amen. Kwa hiyo unaposema unasema tutoe, tafadhali wacha kuwa mstari wa nyuma, uwe mstari wa wapi? Toa, ndipo utapasua bahari. Hebu sema sadaka yangu inapasua bahari. Semeni wote, sema wote. Semeni wote. Haleluya. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho. Naomba inue macho. Inua macho, acha kuangalia jirani yako, niangalie mimi. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho. Hebu niangalie usoni. Kila mmoja fungua mdomo, sema amen. Amen. Hutaki kuitia. Kwa kuwa kipimo kile kile upimacho. Hebu sema kipimo kile kile nipimacho ndicho nitakachopimiwa. Mungu kukubariki wewe, Mungu.
Atafuti kipimo kingine, anaangalia wewe unapimaje. Kama unampimia Mungu wewe buku, atakubariki kwa kipimo cha buku buku. Kama unampa Mungu wewe kipimo cha 100,000, atakubariki kipimo cha laki moja moja. Kama unampa Mungu wewe kipimo cha shilingi 10,000 10,000, atakubariki kipimo cha elfu kumi kumi. Sasa wewe unapokuja kanisani, usi unajidanganya kwamba sasa hii ni siri yangu, unaweka jero, utabarikiwa kwa level ya jero jero. Hautavuka kipimo chako. Sasa ongeza kipimo. Kama unamwibia Mungu, hauipi fungu la kumi, utaibiwa dukani, utaibiwa simu, utaibiwa basikeli, utaibiwa pikipiki, utaibiwa shuka, utaibiwa kanzu yako, utaibiwa viatu, utaibiwa kila kitu, kwa sababu wewe uliiba. Ukiiba fungu la kumi unaenda kuibiwa. Usiibe fungu la kumi, utaibiwa mpaka masufuria ya mboga yataenda. Atakuibia mpaka mrembo wako, ule mke wako atakuibia, najenga kwao, wewe hujui. Anakuibia kwa sababu na wewe ni mwizi. Kama wewe unawachukia watu mtaani, na wewe utachukiwa na watu. Kama unasalimia watu, na wewe utasalimiwa. Kama unatembelea watu, na wewe utatembelewa. Kama unachekea watu, na wewe watakuchekea. Kama unanunia watu, na wewe watakununia. Kipimo kile kile upimacho ndicho na wewe utakachopimiwa. Shika mkono jirani yako, mwangalie uso, muulize unapimaga kipimo cha bei gani kwa Mungu? Muulize.